Anaongoza Yanga.
Ndio.
Unajua
Mbali.
Ah, friji hilo halina shida yoyote bwana, friji safi kutoka Dubai bwana.
Nafasi ya pili nafasi ya pili.
Linaanzaje kuniambia kwamba lina matatizo?
Alafu anapigia hizo. Chuma.
Chuma.
Ah, yani yule kesho mkijitahidi sana.
Halina shida. Ah, labda sasa kwa hivyo unavyoniambia kama utaongeza shilingi 200,000 tujue cha kufanya kwa sababu hata mafundi wake kwa hapa wanakuwa wa shida sana.
Ni draw. Sare, sema tu sare. Na kitambaa kinatosha.
Ilipotoa tu sare.
Ukiniongezea 200,000 tunamaliza kwa sababu hata mafundi wake hapa hawapo hapa.
Sawa mama, karibu sana mama. Eh?
Ndio.
Dalali, ndio, nipo mama.
Ndio.
Dalali. Karibu sana. Karibu sana mama.
Hebu subiri kidogo.
Kwa majina naitwa Benedicto James Matt B Boy B Tiger Mnyama. Simba, siku hizo wanaita Wolf, siku hizo wanaita Chavi Chavi. Karibu sana.
Asante, nilikuwa naulizia chumba.
Chumba
Chumba cha mtoto wangu, nataka nimpangishie mtoto wangu chumba kizuri.
umepata. Lakini kuna vyumba vya aina tofauti tofauti kutokana na wewe mfuko wako unavyoelezea. Kuna chumba cha 25,000. Wewe ukuta wako unakuta umekaa hivi, unauliza ni uwe ni siuwe. Hiyo ina maana chumba kidogo cha hali ya chini. Lakini chumba kizuri kinaanzia shilingi 30,000, 40,000, 60,000, 70, 80. Chumba kina furniture ndani cha 150,000 mpaka 200,000. Sijui kwa uwezo wako unataka chumba cha aina gani?
Cha 80,000 je?
Cha 80 ni kizuri, kipo ni master. Hicho ni chumba, choo na jiko kwa nje na kibaraza chake. Of course ni 80,000, anachukua miezi hiyo mitatu. Miezi mingapi?
Mitatu.
Yes. Kwa karibu sana.
Cha shilingi 50,000?
Cha 50,000 dada kipo.
50,000.
Cha 50,000 dadangu, chumba kipo. Tena ni chumba kizuri kabisa, hakina shida yoyote ile. Na mimi najua wewe uwezo wako 50,000, tofauti na hivi vyumba vya 300,000, 400,000, inawezekana huna uwezo huo. Kwa hiyo cha 50,000 kipo.
Bwana Mtimkavu. Bwana Mtimkavu.
Tena nikakuelekeze.
Subiri kwanza Bwana Mtimkavu. Una nini ndugu yangu?
Wewe si mteja?
Ah, subiri kwanza. Wewe una nini ndugu yangu?
Nina chumba, huyu mama anataka chumba
Wewe umesikia mimi chumba sina?
50,000, 200,000.
Ah, mke wangu akale kwako sasa.
Anataka cha 50,000,
Ah, mke wangu akale kwako nakuuliza.
200,000, 80,000.
Ah.
Unataka chumba cha 50,000?
Wewe chumba cha 50,000 umesikia mimi sina? Subiri kwanza bwana. Ah, hivi wewe unapenda kuingilia madili yangu bwana Mtimkavu? Kwa nini unapenda? Mama subiri. Mama subiri. Huyu bwana si bure. Hiyo begi lako unazoona kuna uchawi humo ndani.
Mama, si unataka chumba?
Wewe umesikia mimi chumba sina?
Twende nikakupe chumba.
Subiri kwanza mamangu, subiri. Hivi wewe mbona yaani kila kwenye dili langu unapenda kutia mguu wako.
Bwana basi.
Kwenye dili langu unapenda kutia mkono wako. Kwa shida gani? Una nini ndugu yangu? Dila kwangu limekuja mke wangu ale kwako. Wewe kila dili unataka ulikuwa unaongea na friji kutoka Ujerumani pale. Haujalizika unataka na chumba cha 50,000. Wewe kinakuhusu? Wewe ndugu yangu sikufichi. Wewe usione kama unaniweza. Kama ndio uchawi wako unaotegemea. Kama ndio uchawi wako unaotegemea, mimi nakwambia kitu kimoja, nakutafutia mtaalamu, kama sio kukutoa roho wewe na kutoa shipa. Haki ya Mungu kuna siku nitakutoa roho. Nakwambia ukweli. Wewe usijivunia uchawi na kutafutia mtaalamu.
Wewe umekuwa Israeli utoe helo.
Elekea.
Bwana mdogo. Bwana mdogo.
Utanitafuta wewe. Mama! Mama usiende.
Haraka. Nakwambia leo ndio maana nimekuita. Hivi kwanza nani ofisi yako imefunga?
Nimefunga wapi wakati wewe mwenyewe umenibeba mkuku mkuku hivi?
Mwenzangu ni simu nimepigiwa, mdogo wangu anakuja.
Asi ndo ya hivi ya kunibeba hivi hivi.
Wewe hebu ingia huko ndani kwanza uandae go vitu huko. Kase?
Abe.
Ehe, umeingia huko ndani umeona nyanya?
Mimi nyanya bado sizioni.
Angalia hapo kwenye kabati.
Kabati la wapi bwana? Hebu nenda kaniangalizie wewe mwenyewe.
Hebu ngojea mimi niingie. Yaani wewe na wewe macho yako tu makubwa hayaoni. We Kase, nimeshakuwekea haya, nenda kule.
Abe.
Haya.
Ah, sawa.
Kase?
Eh.
Hoho umeziona?
Yaani wewe nimeziona kasoro tu mafuta mimi siyaoni.
Mafuta angalia hapo kuna kikapu chenye mafuta.
Kumbe ndo hiki nilichokibeba.
Hicho hicho kila kitu kipo hapo.
Hapa kilichopelea ni pilipili tu ndo sioni.
Ah, nakuletea. Be, karibu. Karibu, karibu. Hey, karibu mdogo wangu. Wow, karibu. Jamani, karibuni maraba. Maraba, karibu binti. Jamani, vitu vyenyewe sijui nimeweka wapi. Karibuni jamani. Karibuni.
Sister ndio hivi yako.
Hey, jamani, nimefurahi sijui.
Sister, sinajua utampisha yenyewe haraka au ndugu yangu.
Mimi nilikuwa naona nipikie kwenye nani.
Sasa mimi nilikuwa naandaa chakula. Mpate tu chakula, sawa mdogo wangu? Vipi na wewe?
Amanda mdogo wangu, hapa ndo shuleni?
Shogangu. Shogangu.
Naomba niache.
Kuna nini?
Huku ndio shule? Nakuuliza, hapa ndio shule?
Amanda, mbona sielewi?
Kelele huko na wewe. Mbwa wewe.
Dada, naomba nisamehe. Dada, naomba nisamehe. Dada, naomba tena. Dada, simamia mama.
Naomba niache huko mama ili iweje?
Dada, naomba nisamehe dada.
Yaani unajua kuomba msamaha wakati umeharibu ulikuwa hujui.
Dada, naomba nisamehe dadangu. Simamia mama.
Yaani shoga yangu pamoja na mdogo wako, yaani mmeamua kudiriki kuharibu maisha ya mwanafunzi.
Hivi shogangu, unanilaumu bure. Mimi natembea na watoto jamani.
Ina maana ulikuwa unajua kwamba huyu ni mwanafunzi? Hata wewe nilijua nimepata rafiki ambaye tutafaana, lakini yote tu hamna hata kitu yao.
Sasa mimi ningekuambia hebu nendeni huko bwana. Hebu nendeni huko. Wewe na wewe. Nimeongea hivyo tu waondoke. Wewe nafikiri mimi nimekusupport ujinga unaofanya. Hivi kwa nini unaenda kutembea na mwanafunzi? Hivi wewe. Wewe na kimya. Hujaona watu wa kutembea mpaka kutembea na wanafunzi. Hebu angalia mimi nimegombana na babangu mzazi. Yaani mpaka nishindwe hata kuelewa. Kwa ajili yako hapo unatembea na wanafunzi. Hebu toka, naweza nikaipaswa mtoto gani hivi?
Nakuuliza wewe, hivi unajitambua unachokifanya wewe? Eh? Una akili wewe? Haya, yani unasubutu kuacha shule, unatamani kuolewa? Hivi una akili kweli wewe? Laiti ungekuwa unajua ya kwamba mama alikuwa anajua ya kwamba wewe utakuwa nguzo ya familia, lakini ndio kumbe hamna kitu. Ukoje wewe? Haya, mama akijua, sijui tu nifanyaje. Ukoje wewe? Una akili kweli wewe? Unajielewa kweli wewe unachokifanya? Unaacha shule unasubutu kwenda kwa mwanaume?
Jamani, mdogo wangu kasharudi. Aisee. Wow, mdogo wangu jamani.
Sijui nifanyaje.
Uko pole mdogo wangu. Sasa lakini mbona yuko hivi? Dada, mbona mfokea? Jamani, amechoka huyu, anataka kwenda kupumzika jamani.
Huyu anastahili kufokewa. Unajua anachokifanya huyu?
Kwani kafanyaje jamani?
Yaani anaacha shule, anasubutu kuolewa huyu.
Kuolewa?
Na laiti ungekuwa unajua hata huyo mwanaume anayetaka kumuoa ni mwanaume ambaye anataka kukuoa wewe.
Mama. Mama yangu. Wewe. Yaani yule Jordan ndo anataka kumuoa huyu. Yaani mdogo wangu. Yaani na wewe kumbe ulikuwepo kwa mwanaume badala ya kuwepo shule. Una akili kweli wewe? Si mwana mwenyewe halina mbele wala halina nyuma tena naona unataka kujitumbukiza. Una akili wewe kweli wewe?
Yaani ilibidi umtandike kisawasawa, piga kabisa na hakuna mtu wa kumtetea, na bado kipigo cha mama kinakuja.
Ningejua
Lazima ukipate.
una nini lakini kwani umeshinda kusoma? Yaani mamangu anashinda usiku kucha anawaza anapata wapi hela. Anawaza anafanya nini akupatie hela uende shule. Lakini bado unafanya mambo ya ovyo wewe. Ovyo una nini wewe? Huli hapa ndani?
Wewe usimwage mchele kwenye kuku wengi, mpeleke huko ndani, nenda kanifumulie huko huko ndani.
Nakuuliza, hauli huko ndani? Hauli, unakula. Sasa nakwambia hivi, ngoja na mama aje utajua. Twende ndani huko. Ngoja mama yako twende tena. Yaani wewe. Sasa nakwambia hivi, subiria.
Naomba niache.
Mimi ndo ngoja kuwaonyesha nyinyi. Mama. Mama. Oi mama, Ade. Hebu njoo kwanza hapa usikilize masikio ya mwanao. Maana tulikuwa tumeshachoka kila siku Amanda, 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 Amanda.
Amanda katoka lini shule?
Jibu mama, nakuuliza umetoka lini shuleni?
Kuna nini huko mama Amanda?
Mume wangu Amanda.
Amanda? Ametoka lini shule Amanda? Eti Amanda.
Unaulizwa na baba, umetoka lini shule?
Nakuuliza umetoka lini shule? Wewe si ulikuwa shule? Umetoka lini shule? Nijibu.
Wewe unaulizwa, usijibu.
Wanangu, kuna nini hapa?
Yaani mama, iko hivi, mimi Ananiambiaje? Twende nyumbani, mdogo wangu anakuja kunitambulisha wifi. Baada ya kufika pale, kanipa majukumu mimi ya kupika na yeye akaanza kurekebisha kule kwake. Sasa na niko bado niko ndani. Mdogo mtu kafika, mtu aliyekuwa anatambulishwa ambaye ni wifi. Natoka nje namkuta Amanda, ndo bibi harusi mtarajiwa.
Sasa mama, bwana harusi mwenyewe anataka kumuoa huyu. Ni familia kina Jordan.
Jordan, hii familia ya Kishenzi ndio wanataka kumuoa mwanangu?
Ndio.
Hivi wananitafuta nini hao?
Nataka kuolewa.
Yaani familia ya Kishenzi ndio wanataka kumuoa mwanangu? Mama Amanda, unaona mambo wanao wanayofanya? Wewe ndio unashindwa kukaa na wanao vizuri, unaona sasa madudu wanayofanya. Msinihusishe kwenye haya mambo kabisa.
Mama, huyu aende polisi huyu.
Aende polisi ndio. Wewe umekosa mangapi? Mbona sijakupeleka polisi?
Mama kakosea sana lakini.
Twende tukazungumze huko ndani.
Jela lazima uilambe wewe.
SikioLaMtaa halilali, linasikia kilio.
Na haya ndio maamuzi niliyoyaamua Jordan. Siwezi kuendelea na wewe tena.
Amanda, hivi unajisikia na kitu unachosema?
Ndiyo. Na hichi nilichokisema na maanisha. Haya mahusiano hayawezi kuendelea kamwe.
Hivi umesahau mimi na wewe tumefanya mangapi?
Haijalishi ni mambo mangapi tuliyoyafanya mimi na wewe, na haijalishi mambo mangapi tuliyoyaahidi mimi na wewe. Haya mahusiano kamwe siwezi kuendelea nayo.
Hivi nyinyi wanawake mkoje?
Umeamua kuwa na dadangu, endelea na dadangu. Mimi siwezi, na uachane na maisha yangu.
Hivi nyinyi mbona mnachanganya mpo ngapi? Amanda! Amanda! Hivi huyu mzee kama ananichanganya, ana watoto wangapi huyu mzee? Atanitambua. Wewe mzee, wewe mzee.
Nani wewe?
Afungue hebu. Fungua haraka.
Msubiri nakuja bwana. Wewe nani unakuja unagonga mlango kwa fujo namna hii? Una shida gani?
Alafu wewe mzee, hebu nisikilize. Mzee, una tatizo gani wewe? Hivi mbona mnanifuatia fuatia sana na familia yako? Hivi kwanza mzee, una watoto wangapi wewe?
Watoto wangu mimi wanakuhusu nini?
Sio wananihusu nini? Yaani kila sehemu ambayo nitapita nikutana na binti ni mwanao, nikutana na binti ni mwanao. Hivi una watoto wangapi wewe mzee?
Ushamaliza maneno?
Sio nimemaliza maneno. Mzee, nataka nikwambie kitu. Sitaki tuonane wabaya. Ongea na mabinti zako hao. Tutakuja kuonana wabaya.
Kijana anakwambia mlango uliojia tokea ndo ule ule tokea. Sitaki kukuona kwangu.
Mimi natoka. Mimi natoka.
Nimekwambia sitaki kukuona kwangu.
Natoka, ukiona nimerudi tena hapa, tutaonana wabaya.
Toka kwangu bwana, sitaki kukuona hapa. Uzi kabisa.
SikioLaMtaa halilali, linasikia kilio cha mbali. Ukificha ukweli gizani, kesho.